Ulimwengu umekuwa karibu, watu fanya biashara, yuko chumbani amelala, apeleka kadhaa, mpe fulani kadhaa, pokea kadhaa, agizia kadhaa, watu wanafanya biashara. Imekuwa ulimwengu umekuwa sali, ni kitu kizuri sana, lakini kuna zile afa afa kidogo ziondolewe wakati wa sala. Na mtu ubabaika wakati mwingine. Nimemwona mtu ndani ya Maka asali, kapiga simu akatoa ana fi sala, kumbe hana tena swala meshika kabisa, ana fi sala. Basi usistaajabu wakati wa darasa, wakati wa swala. Na ajabu katika darasa ya imamu ndio hulia mbele mobile yake. Katika swala yule imamu ndio mobile yake hulia mbele. Wewe peleleza sana utaziona, sababu na shetani humbabaisha, mpigie, mpigie sasa, mpigie. Kumbe yule mtu sasa hafai kupigiwa. Pengine ndio utaona sababu mimi sina mobile kabisa. Na alhamdulillah na ninazo mobile karibu ya 600. Kila mahali naweza kupa mobile zangu 10, 20, na mfukoni sina mobile. Na namba yangu ni utakayo piga wewe, sina namba maalumu. Basi masala ya mbingu na ardhi masala marefu sana. Wama fil ardhi, na lichokua kwa ardhi, Mwenyezi Mungu apenda sana kuieleza ardhi. Na hailingani ardhi na mbingu. Mbingu ni kubwa sana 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 sana, ardhi ni ndogo sana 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 sana. Kwa nini? Kwa sababu ardhi tupo sisi binadamu. Mwenyezi Mungu atuthamini sisi binadamu kuliko makhlukati wote. Na binadamu peke yake ndio wamwangushaye Mungu na kumpinga. Wampingao Mungu na kumwangusha binadamu. Ng'ombe hawampingi Mungu, wala paka hawampingi Mungu, wala chochote. Lakini binadamu mpaka kumkanusha kusema hakuna Mungu. Ulipatikana vipi wewe? Amepatikana hivi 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 nini? Hebu jaribu kitu kingine kipatikana hivi, tukae hapa muda kuone kumepasuka, kumetoka gari yenda tu. Hapa hapa muda pale katikati kumepasuka, muda na gari hiyo yaenda na patroli na ndani, hakuna aloitoa wala hakuna, kisha ardhi zibane vile vile, utakubali? Sasa hizi mbingu zote na majua na mabahari na utamu na rangi na nini, hivi hivi tu basi zimekuwa hivi hivi jamani. Binadamu ni mpotofu sana. Yeye ndiye amsumbua Mwenyezi Mungu, na yeye ndio ambaye kwamba haeleweki. Kiumbe asoeleweka ni binadamu. Hapa tuko darasani, kila mmoja na mawazo yake. Hakuna sikiza darasa peke yake, ila na mawazo. Huyu huwaza nyumbani, huyu huwaza kazini, huyu huwaza mke wake, huyu huwaza gari yake, huyu. Sote hapa husikiza darasa kwa mashikio, huwaza kwa moyo. Bali binadamu una siri na akhfa. Una siri ya alamu sirra wa akhfa. Akhfa ni ile baada kwa una siri huwaza, na kuna mawazo ya mawazo. Kuna mawazo na mawazo ya mawazo. Mwenyezi Mungu ametaja ardhi kwa kutuheshimu sisi binadamu, lakini si kitu cha kutajwa. Licha katika mbingu, hata katika ule mkusanyiko wako ule almajmuat ule nidhamu shamsi, solar system, ardhi haizingatiwi, ni ndogo sana. Ardhi katika solar system ni ndogo sana, haizingatiwi. Ni kitu kinyota kidogo. Kuna nyota kubwa kushinda ardhi mara mamilioni kwa mamilioni, lakini Mungu samawati wal ardhi, samawati wal ardhi, kwa sababu ya kutuheshimu sisi binadamu. Na sisi hatumheshimu Mwenyezi Mungu, twampinga, twamkanusha, hatutaki kufuata mambo yake, bali wakati mwingine huweza hata kusema kwa hakuna Mungu kamwe. Hakuna Mungu ulikuweko vipi wewe? Na Mwenyezi Mungu kwa halimu wake ametuata tuseme tutakalo, tufanye utakalo, atutakapo hatukosi. Si kwa Mwenyezi Mungu amenyamaza kwa haelewi tusemayo. Mwenyezi Mungu hatutaki. Wakati mwingine utaki hata kitu kidogo kwa sababu wewe huna haja nacho. Mtoto mdogo miaka miwili aweza kukwambia atakalo, baba huwezi kama kunibeba, baba huwezi kama kunipa kanzu. Sasa ukiambia vile utambeba, utampa kanzu, utaonekana baba ni mpumbavu. Mwache aseme huwezi kunibeba, huwezi kunipa kanzu, baba huwezi kuteza, baba kama kweli ndio ucheze mpira pamoja na uko utamfuata, utaonekana wewe si baba tena mwandazimu. Na Mungu akisema mimi Mungu hayuko, yuko, akuonesha ajali yake, akuonesha adabu. Sema utakalo, ni siku moja tu utasema. Wa inna yawman inda rabbika kalfi sanati mataudun. Siku moja piga kelele zako, adhabu kungojea huko kubwa ya milele na milele. Wa wailu lilkafirina, na owe makafiri, min adhabin shadidi, kuepukana na adhabu iliyo kali. Kafiri nani? Ni kula apingacho ambacho kwamba kiko haki.
Ankula kafiri. Kila afichaye haki anaitwa kafiri. Kafiri maana kafara ni kujificha, kwa sababu mkulima pia aitwa kafir. Haitwi kwa sababu ina maana mabaya, lakini Qur'an imemuita yujibul kufara nabatuhu, kufara makulima. Bahari inaitwa kafir kwa sababu ikificha kitu hakitoki tena baharini. Kafir maana yake kile mwenye kuficha ambacho kwamba yataka kidhihirishe, akataa kufuata ambacho kwamba ni haki, ndio anaitwa kafiri. Kwa sababu makafiri ni wapingao mitume, ni wapingao Mwenyezi Mungu, ni wapingao haki, ni wapingao wenye haki, ni makafiri. Na ukafiri ni nao nyingi, imani ni sampuli moja. Makafiri hawa yapendelewa hapa ni wapi? Alladhina yastahibuna alhayata dunya, wale ambao kwamba wajipendekeza, si wapenda, si yuhibuna, yastahibuna. Qur'ani yazungumza lugha ya kikotini hasa, yastahibuna, wajipendekeza alhayata dunya, na hayati ya kidunia, min alakhira, kuliko akhira, ala alakhira, juu ya akhira. Waiona hayati dunia kwao ni mzuri zaidi kuliko akhira, na filhali kujipendekeza hayati dunia na nini? Inama dunyaka saa, dunia yako saa moja tu bwana. Fajali saata taa, ijalie saa yako ni taa. Inama dunia kabeitin, dunia ni kama nyumba, nasjuho min ankabuti, iliyotengenezwa na ankabuti. Ankabuti nyumba yake haistiri mvua, haistiri baridi, haistiri jua. Dunia kitu gani? Umejipendekeza dunia, starehe nayo dunia. Kul matau dunia qalilun, ni chache. Starehe dunia ni chache. Wao walio starehe wako wapi? Na wewe utakuwa kama wao wamestarehe. Ule mmoja mfalme alisema, alhamdulillah, hakuna raha kama ufalme, lao si mauti. Hii mauti ndio imeharibu raha ya ufalme. Mwanachuoni kaambia mauti ndio ilitengeza ufalme. Kama watu hawafi ungeliupata wewe ufalme. Kama watu hawafi kabisa, ungelifikia vipi kwako? Kina Suleimani wako, kina nani, utapewa wewe ufalme? Afadhali wafe wale upate wewe. Hawa wafalme wetu kama watu kweli wako wangelipata ufalme, kwa sababu ya kufa ndio wameupata wao. Basi astahibuna hayata dunya ala al-akhirah. Akhira ni daima. Al-Imam Al-Ghazali amesema lengo kwa dunia ni dhahabu na starehe, lakini itakatika, na akhira ni nyumba ya udongo tu na mahala padogo, lakini ya daima. Mwenye akili angalitaua ile nyumba ya daima ya udongo kuliko nyumba ya raha ya dhahabu. Je, akhira ndio kwenye madhahabu, ndio kwenye mastarehe, kwenye mahurul aini, ukitakacho utakipata. Dunia ni dhiki na shida. Katika dunia watu wote wana shida, kama alivyosema Shauqi Beki, kullu man fil kauni yashku dahrahu, yoyote aliko ulimwenguni anashtaki ulimwengu wake. Ni nani asiyekuwa na matatizo? Mambo mawili huwezi kukanusha, matatizo na maradhi. Hakuna mtu hata mmoja amesema mimi ni mzima sina maradhi yoyote. Lazima kuna kitu kinakuwa. Naweza kusema mimi sina matatizo yoyote. Hebu mtu aseme mimi sina matatizo yoyote, nyumbani kuzuri, kazini kuzuri, afya yangu mzuri, sina matatizo. Hakuna. Dunia kila mtu na matatizo, kila mtu na magonjwa, kila mtu na hamu. Basi ndio dunia hiyo. Kwani kushughulikia dunia wewe? Shughulikia akhira. Dunia ni njia ya akhira. Itumie dunia kwa akhira yako. Starehe nayo, fanya, jenga, nunua, uza, agizia mali, lakini isikutawali dunia, iwewe itawali dunia. Wayasuduna an sabilillah, kisha kazi yao hupinga watu kufika kwa Mwenyezi Mungu, njia ya Mwenyezi Mungu. Aglabi matajiri wasiokuwa na ikhlasi wakipata pesa huwa ni kunyanyasia watu, hawanufaishi watu. Aglabi pale alipokuwa maskini alikuwa yeye mashallah mtu mzuri, alikija msikitini akisali, akitangamana na sisi. Sasa hapiti tena msikitini, hana haja ya madarasa, hawezi. Mimi siwezi kwenda kukaa na wale watu, mimi mwenyewe nitaka kaa nyumbani kwangu. Ukimsalimia hakujibishi. Mengi wanayo wale matajiri wasiotaka Mwenyezi Mungu. Matajiri wataka Mungu wako, alhamdulillah. Tena wengi wanajenga msikiti, wanajenga madrasa, wanasaidia kheri. Wengine wanatumia pesa kuvunja mambo ya kheri na kudhalilisha watu. Wayabghunaha iwaja, na huitafutia dunia kila njia ya upotofu, kuipotoa. Watakupotoa, wapotoa haki, wapotoa hishma, hawamjali mtu. Wao hujiona hizi inama utitu ala ilmin indi, nimepata kwa uhodari wangu hizi. Inama warithuhu kabiran an kabiri, nimemrithi babu na babu, si mali ya mchezo haya. Wewe ondoka na upumbavu wako, na kumsukuma maskini.
Hapa nitatoa kisa kimoja kisha nimalizie aya, tuwakaribishe walimu walikuwa hapa. Tuna walimu wengi hapa, tumpate mmoja atueleze kuanzia huku mwanzo mpaka mwisho. Tuna walimu na wote ni wazungumzaji na wote ni wafanyaji. Mimi siwezi kusema aseme nani, sababu takriban wote ni wanafunzi wetu. Leo kiambia mmempendelea huyu itakuwa nimefanya makosa. Basi mmoja katika wao atazungumza dakika 5 10, na mimi nieleze kisa kimoja. Bwana mmoja alikuwa tajiri, akawa akila una kibri hali ya juu sana, hawezi kula mpaka apate watumwa zake wawili aweke chini, aweke miguu, na wawili wampepee, na mmoja amlishe, na mmoja, maanake amekuwa yeye kama kibri. Alikila siku hiyo, ghafla akasikia mlango umegongwa, akaambia yule mmoja, nani agonga mlango? Akaambia ni maskini amekuja kuomba. Hala safata, ukalipiga makofi bwana, mimi sitaki kubabaishwa, sitaki kuomba, sitaki nyumba yangu kuongea mlango. Kaanza kumtukana yule maskini. Na Qur'an tuomba nini? Wa masaila fana, usimshutukie, mwambie jawabu mzuri, au mpe, au mwambie kama Juha. Juha amekaa nyumbani katika ghorofa, amekuja mtu agonga mlango, akashuka na kuna joto, akaja pale, una nini? Kama mpate nami kitu. Akaambia twende. Akampandisha mpaka juu kule ghorofa, akaambia sina. Ah, kwa nini? Mbona umenipandisha mpaka juu? Akaambia mbona umeniteremsha mpaka chini? Mimi niko juu, umeniteremsha mpaka, na mimi nimekupandisha mpaka juu, na wewe shuka sasa mpaka chini. Fanya hivyo haidhuru. Ule kamtolea ukali. Ule maskini akaondoka amevunjika moyo. Ule ndio ukorofi yake. Kaanza kuvundikiwa, kuvundikiwa, kuvundikiwa mpaka amekuwa hana kitu tena. Akarudi naye kahuomba ule tajiri. Ule alikuwa tajiri mkubwa, anaenda kudhalilisha watu. Huyu mwanamke hana makosa, alisikitika sana mumewe kufukuza tajiri akawahulia, kufukuza maskini. Mwanamke kwa imani yake ni mzuri, Mwenyezi Mungu akampa mume mwingine baada ya miaka miwili mitatu. Mwanamke amekaa na mume, ule mume naye kampenda starehe vile vile, lakini hana kibri. Hula kwa mkono wake, hamsumbui binadamu. Siku moja muda amekuja mtu amegonga tena vile vile mlango kama ule. Ule mume akamwambia, hebu mwanamke mwangalie ni nani huyo? Akamwambia maskini, kama mpelekee hiki chakula ale, mpitishe. Akampa kala. Ule mwanamke alipompitisha ule bwana ale, akaanza kulia. Mume akamwambia, mbona hulia? Akamwambia, ajabu, huyu alikuja kuomba ni mume wangu, alikifanya mambo kama haya, akafanya kibri, Mungu amemdhalilisha mpaka amekuja kuniomba mimi. Ule mume akacheka, huyo pili akacheka, mbona hucheka? Akamwambia, na ule alikuja kuomba siku ile ilikuwa mimi. Ule kuja kuomba siku ile ilikuwa ni mimi. Usidharau bwana. La tahqiranna saghira alla an yarfahu wallahu yakhfadhak. Usimdharau maskini, pengine Mungu aweza kumpeleka juu, wewe ndio ukashuka. Ulaika, hawa wapotezao watu, fi dhalalin baid, katika upotevu wa mbali. Hapa mimi nitakoma inshallah taala, sijui utampa nani? Ustadh Umar, tumpe nani? Sheikh Muhammad, zungumza. Saidi, kidogo. Tafika? Tafika, umekalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kwa hakika baada ya kuzungumza ustadhi huwa hatufai kueleza lolote, lakini kwa kuwa ni amri yake na ataka kutuyua na sisi tuweza kufanya kazi baada ya yeye kuondoka, na tumtarajia inshallah Mwenyezi Mungu amhifadhi ustadhi wetu kwa mitihani mingi iliyompata ya hali yake. Lau kama kwa ni mwalimu mwingine ingekuwa saizi yuko nyumbani mwenyewe ajipumzikia, lakini kwa kuwa ana hamu na umma, ana hamu na hali za watu, na pengine sitie watu wasiwasi wakaja wakafunga masafari, mbona ustadhi hatukukuona, au apige masimu, na kama alivyosema mwenyewe simu zake 600. Mimi inshallah nitaeleza mawili matatu kama alivyoshiria mwenyewe ustadhi. Kwanza nasikitika sana kwa nini Tumekuwa hali hini kidogo, na tulipoingia pale watu wengi mpaka yote ni kuonesha kuwa kampeni za dini kwetu sisi hazina nguvu. Leo angalia, tume barabarani tumeona mtu atakuingizwa bunge, yuwazunguka na wenye kushangilia, ambapo akaenda kule enda kusinzia tu, hafanyi lolote la faida. Ikizidi za kuinua mkono, akiulizwa ataka nini, ataka ruhusa kwenda chooni. Kwa hivyo utaona mambo ya kidunia kama alivyopiga mfano ustadhi wetu, shekhe letu, watu waipendekezesha, waitaka dunia wala haipati, nkuteseka. Saidina Ali aliambia dunia, e dunia, ghurri ghairi, mdanganye mwingine, mpumbaze mwingine, nimekuata talaka tatu wala sikuregei. Saidina Ali aipa talaka dunia. Katika maneno yangu au mazungumzo yangu tumetajiwa Qur'ani ni kitabu kikubwa, ni kitabu chenye maana kubwa sana. Kuna kiswa kimetokea kabla ya miezi miwili wakati wa Rajabu katika mji wa Lamu. Kiswa chenyewe ni kuhusu Qur'ani. Mkristo ametukua Qur'ani, ameikojolea. Masikitiko makubwa. Na kiswa hiki nasikitika kuwa kimefanyika na pale pale katika mji wa Lamu, watu wakizima madarasani, wakizima mabarazani, wengine hata habari hawana. Tuwahamasisha, tuwaeleza, waona kama kitabu cha Qur'ani ni gazeti la taifa. Huyu alofanya kitendo hiki hakusalimika. Pale pale baada ya kukojolea, sehemu zake za siri, tupu yake ilifura. Si kiswa cha urongo hiki, ni kiswa tumekishuhudia. Baada ya kufura akaanza kupiga kelele. Kwanza kabla ya hapo wenzake wamwambia, mbona watakojolea Qur'ani, kitabu cha Mungu? Asema la, hiki ni kitabu cha Waislamu na takuwatia hasira Waislamu. Basi akafura, akaanza kupiga kelele, akatukuliwa mpaka Mpeketoni. Mpeketoni akaenda kwanza hospitali ya Lamu hakuonekana ugonjwa wake. Mpeketoni hospitali hakuonekana. Akaja General Hospital akaangaliwa pia hakupatikana ugonjwa wake. Akitoka akaenda kwa mapadri na mapasta, wakamfanyia masomo, maombi, wakamsomea Biblia yote mpaka Bibiteka, hakufanyika lolote. Hapo hapo akakata ruhu, yani akafla mbali, akaenda kazikwa Mpeketoni. Takbir! Leo Qur'ani yapigwa vita, Mayahudi wametoa Qur'ani yao waita the New Furqan, na dola zetu za Kiarabu si dola za Kiislamu bana. Hatusemi dola za Kiislamu, ni dola za Uarabu, wataka Uarabu tu. Ni zibaraka za Mayahudi. Mayahudi washatengeza Qur'ani yao New Furqan, sasa zaanza kusambazwa katika nchi za Kiarabu na zasomeshwa katika madrasa, madaris. Kisha kuna watu wajiita Ahlus Sunna, ni warongo na ni wanafiki, si wa kweli. Ahlus Sunna kweli, Mtume na Bibi Aisha waliketi miezi mitatu nyumbani kwao hakuwashwi moto. Wewe ushaketi siku tatu. Usidanganye watu. Mtume alikuwa kila kwa vidole vitatu, wewe wala kwa vidole vingapi? Kwa hivyo hizi ni khitwa zimepangwa sisi kumalizwa, na sisi tumenyamaza kimya. Kuna mji sehemu za Lamu ndani ndani watu wamepawa 300,000 kila mmoja, watu 15 wametoka kwenye Uislamu. Angalia hatari zinapangiwa. Sisi tumeketi, hatutaki maulidi, hatutaki talkini. Zote hizi ni ushirikiano baina Mayahudi na baadhi ya zibaraka wa Kiislamu wajitao Waislamu. Sisi tumelala tu.
Uislamu wapigwa vita. Leo ndani ya Lamu makanisa mingi sana, Mpeketoni makanisa zaidi ya 300, msikiti ni mmoja. Umejengwa wa pili, Wakristo wamesimama, umesimamishwa, haujengwi. Amepigiwa simu mbunge akasema basi hata mimi nitayamaliza hayo, na simu na line akaipoteza. Kwa hivyo hali zetu Waislamu, ikiwa sisi kuja darasani hapa kumsikiza ustadhi tusibadilike, basi kama tuiteza shira dini yetu. Hatuna misimamo, twafanywa kama ungangano. Mara leo chapati, leo mahamri. Haya, angalia uzuka wa kiwahabi uliotoka yuzi.